Kwamba tunataka kutengeneza taifa la watu kwamba wanaotetea mambo ya hovyo wanapewa heshima, lakini wale wanaosimamia ukweli wanaadhibiwa. Sasa tunaenda kuliangamiza taifa, na mimi siko tayari kuona taifa linaangamia mbele ya macho yangu.
Kijana Mzalendo, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu 2025, lakini kwa sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kipo mbioni kuzikusanya saini milioni 15 za wananchi ambao wanaunga mkono kampeni yao ya No Reform No Election. Unadhani hili lina tija ama lina afya kwa taifa kama Tanzania kutokana na hoja zao ambazo wanazo?
Kwanza, kwa hoja hizo Chadema wana hoja, wanatakiwa wasikilizwe. Hoja zao ni nzito, kwa sababu hoja wanapozungumza kwamba kwa mujibu tu wa katiba ibara ya 74 inazungumza kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi, si ndio? Sasa juzi kati hapo imepitishwa tume ya sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, lakini ile Tume Huru ya Uchaguzi ni sheria, katiba ni hii hapa, haijabadilishwa, iko vile vile, si ndio? Tulikuwa na tume ya uchaguzi wale ile kamati ya tume ya uchaguzi, ile tume ya uchaguzi yenyewe ina wajumbe kama 7, si ndio? Ambao hawa wajumbe baada ya kupitishwa ya nini Tume Huru ya Uchaguzi walitakiwa wajihuzuru wote, halafu waitishwe. Inawezekana waitishwe kama uitishwe uchaguzi au uitishwe na nini namna nyingine ya kuwateua, ya kuwachagua, au waombe, yani waitishe kazi, waombe kwenye nani, halafu wachaguliwe, wateuliwe, halafu, si ndio? Ndio inakuwa. Lakini sasa tume huru imetengenezwa, wajumbe ni wamebaki wale wale. Maana yake hii ni nini? Ni kuvunja katiba vile vile. Sasa hii haiwezekani. Halafu Chadema wanapozungumza kwamba tume huru ya uchaguzi wateule wote ni wa rais, si ndio? Kamati ile wateule wote ni wa nini? Wa rais. Halafu wamepewa imperial power hawa tume, kwamba tume haishtakiwi ikitenda jambo lolote, tume haishtakiwi, si ndio?
Haishtakiwi.
Haishtakiwi hata ikitangaza kwamba matokeo ya rais fulani ameshinda, tume hakuna mtu anayetakiwa kwenda kuhoji. Ukisoma ibara ya 41, ibara ya 41(7), ngoja nikusomee. Nataka ni tuende tunasoma ili tuende sawa sawa. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Ukisoma ibara ya 41(7) inasema hivi: iwapo mgombea ametangaza na tume ya uchaguzi kwamba amechaguliwa kuwa rais kwa mujibu wa ibara hii, basi hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza kuchaguliwa kwake. Umeelewa vizuri? Maana yake tume hata wakiamua tu kwamba bwana tunamtangaza tu bila chochote, hakuna mahala popote watakaoenda kufanya, watakaoenda kushtakiwa na mahakama. Lakini ambayo hiyo ni contrary na katiba ibara ya 13 na ibara ya 107A kubwa, si ndio? Ukisoma ibara ya 13 inasema hivi, ibara ya 13 inasema hivi, moja, inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Umeelewa vizuri? Lakini tume imepewa imperial power, maana yake yenyewe haiwezi kushtakiwa. Mtu anapokuwa hashtakiwi, maana yake yuko juu ya katiba. Sasa tume yuko juu ya katiba, unawezaje kusema kwamba hili jambo liko sawa? Haliko sawa. Kwa hiyo anaweza akatengeneza, wakatumia hiyo kama uchochoro wa kuleta upendeleo kwa baadhi ya watu wengine, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwamba mimi kwa ushauri wangu, tume na yenyewe kunatakiwa kufanyike maboresho, marekebisho ya kwamba tume wakifanya makosa waweze kushtakiwa, kuleta accountability ya tume na wajumbe wa tume. Leo hii ukisoma kuanzia ibara ya kwanza mpaka ibara ya 67 ya sheria ya tume ya uchaguzi, imewapa watumishi watendaji wa tume na mawakala wa tume na imperial power, kwamba wanaweza kumwengua tu mtu, wanaweza kafanya lolote na washtakiwe. Sasa hiyo ni sheria hiyo, wakati chombo pekee cha kunanini ni mahakama. Ibara ya 107, ukisoma ibara ya 107A kubwa inasema hivi: mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa ni mahakama. Sijui umeelewa vizuri. Sasa leo tume umempa imperial power, maana yake yuko juu ya katiba, tunavunja katiba, si ndio? Hasa hili jambo hatuwezi.
Ndio maana tunahitaji katiba hii itengenezwe, isukwe upya ili kusudi iwe ni katiba inayojilinda. Sijajua kama unanielewa. Kwa hiyo nanili madai ya Chadema ya kusema kwamba wanahitaji madai yao yasikilizwe, kwani kuna shida gani? Wanapotaka kwamba tunataka wanani wale wa nini mawakala wao wasiingiliwe na wakurugenzi au watendaji wa tume, si waende tu, kwani tatizo liko wapi? Zamani mbona walikuwa wanaenda tu mawakala na mambo yalikuwa yanaenda vizuri tu, kwa nini imekuwa hivi? Mnataka kuachieve kitu gani? Kwa hiyo mimi kwa muktadha wangu na itakuwa ni jambo jema sana mamlaka za kinchi, hasa Mheshimiwa Rais anatakiwa waite Chadema wakae nao, aache kuwasikiliza hawa watu wanaozungumza kwamba hawa Chadema tuwakomeshe. Tuzungumze kama wananchi, tuzungumze kama nchi. Itakuwa ni jambo jema sana na jambo la maana, kwa sababu nchi yetu hii ni yetu sote. Hata madaraka haya wanaong'ang'ania haya ni ya muda mfupi tu. Walikuwepo katika hizo nafasi watu wakaondoka, na wengine wameshaondoka duniani hapa, si ndio? Wasing'ang'ania hizo vyeo. Vyeo havilindwi na bunduki, vyeo vinalindwa. Yani using'ang'anie kulinda cheo. Cheo kilikuwepo na wewe ulikikuta, kuna wenzio walikikuta wakakiacha. Kwa hiyo ndio maana kwamba itakuwa ni jambo la busara sana, kwa sababu tuiharmonize nchi. Mwisho wa siku tutaibomoa nchi kwa sababu ya maslahi yetu binafsi. Tusikubali kufanya hivyo.
Tumeona kuna hamahama ya sasa kwa kutoka chama hiki kwenda chama kile, kuelekea uchaguzi wa mwaka huu. Tuangalie hii ina maana gani kwenye siasa za Tanzania pia.
Siasa bana, mambo ya kuhamahama. Of course kuhama chama ni jambo la kawaida, kwa maana kwamba ni kwa mujibu wa katiba mtu anaweza kuhama akaenda chama chochote anachoona kwamba kinamfaa yeye, si ndio? Ni jambo jema. Lakini kuhamahama, unahama kwa ajili ya nini? Je, sera ya chama chako imebadilika? Kama sera ya chama chako imebadilika, unaweza ukapambana kuibadilisha, ikishindikana basi unahama. Lakini wale wote wanaohama zaidi ya asilimia kubwa ni wanaangalia maslahi binafsi. Mfano kama watu waliohama Chadema wakaenda Chauma, unakiangalia wale si ni maslahi binafsi tu, wamekosa nafasi za uongozi, wameamua kukiharibu chama, si ndio?
Kwenda Chauma.
Ni hicho tu, hakuna kitu kingine. Wale walikuwa ni viongozi asilimia kubwa, wale walikuwa kwenye secretariat, si ndio? Sasa secretariat imekuja nyingine, kwa hiyo wao walishazoea kuishi bila, hawajazoea kuishi bila cheo, si ndio? Wanaona kwamba sasa tutafute sehemu ya kula. Sasa hayo ndio mambo mazito. Kwa hiyo mfano kama mimi ni mwana CCM. Makosa mengi sana yanafanywa na wana CCM. Makosa mengi sana yanafanywa na serikali ya CCM. Lakini hatujawahi kutoka kule. Tunapambana mle mle kwenye CCM kuhakikisha kwamba tunayarekebisha na tunayasahihisha haya makosa ili kusudi nchi iendelee, ili kusudi chama kirudi kwenye misingi yake. Waliokengeuka tutawapiga spana mpaka hakikisha kwamba tunaenda vizuri. Si umeelewa vizuri? Ndio hivyo tu. Kwa hiyo hawa
Uogopi, maana unaongea sana kuhusu chama.
si, naogopa nini yani? Niogope nini sasa?
Tumeona walioshambuliwa wakati wametoka kwa ajili ya kuweza kuzungumza yale ambayo yanaendelea.
Walishambuliwa na maneno. Sasa unishambulie maneno mimi inanihusu nini sasa? Mimi nazungumza fact alafu unanishambulia na maneno. Njoo na fact. Je, ninachokizungumza hichi hakiko sawa? Je, hakijafanyika? Haijavunjwa katiba? Ndio mambo. Wewe uje na fact na mimi na document za fact. Mimi na vitu vingi, si ndio? Kwa hiyo hao wanaozungumza hao ni wanapiga porojo tu, hawaelewi chochote. Na wanaofanya hivyo ni uchawa tu, kuhakikisha kwamba labda wana ndio kazi yao. Kwamba bila kufanya uchawa hawana maisha ya kufanya, hawana kazi zingine za kufanya. Sisi tuna kazi zetu za kufanya. Tunafanya kazi kwa ajili ya kulisaidia taifa letu hili. Kwa hiyo hatuwezi kuogopa kusema ukweli, kwa sababu bila ukweli nchi itaangamia hii. Watu wote tuwe machawa. Watu wote tuanze kulibomoa taifa hili. Itakuwa ni nchi ya ajabu sana. Mwalimu Nyerere wakati alijenga taifa la vijana wenye akili, vijana ambao ni jasiri. Hata alisisitiza sana, tunahitaji tuwe na vijana jasiri ambao wataenda wataasi dhidi ya mfumo gandamizi wa haki, dhidi ya mfumo gandamizi wa uporaji wa rasilimali, dhidi ya mfumo gandamizi wa kuminya demokrasia. Lazima wawepo vijana ambao ni jasiri watakaosimama. Consequences za kusema ukweli zipo, lakini hatuwezi kuogopa. Hatuwezi kuogopa. Kwa hiyo lazima tusimamie ukweli na ukweli utatuacha huru.
Baadhi ya viongozi wa dini wamekuwa pia na wao wakitoa matamko kuonyesha hawaridhishwi na hali ilivyo. Tumeliona hilo pia limeenda mbali zaidi mpaka kwa Faza Kitima kupigwa na kujeruhiwa vibaya.
Ndio wamezungumza, ndio uone kwamba hiyo ilivyo hali mbaya. Sasa ndio nazungumza kwenye hoja za Gwajima, utekaji na mambo ya kuuana, haya mambo yanatokea wapi? Hivi kwa mfano, nani aliyepata ujasiri wa kwenda kumpiga katibu wa baraza la maaskofu ndani ya makao makuu ya baraza la maaskofu Katoliki Tanzania? Anawezaje kufanya hiyo? Huo ujasiri ameutoa wapi?
Raia wa kawaida.
Nani aliyejaribu, aliyemtuma? Sijui umeelewa vizuri. Huoni kwamba tunalizalilisha taifa? Huoni kwamba tuna inajisi Tanzania yetu? Huoni kwamba tunatengeneza tension ambayo ni mbaya sana? Huoni kwamba tunatengeneza maadui ndani ya nchi na nje ya nchi? Sasa haya mambo yanatakiwa yazungumzwe na yakemewe kwa dhati ya mioyo yetu. Tusikubali mambo haya yatamalaki katika nchi, kwa sababu hata hatima ya nchi yetu, watalii wataondoka, wawekezaji wataondoka katika nchi hii. Sasa tutakuwa na uchumi gani sasa katika nchi yetu? Tunatengwa na mataifa. Hapana, tusikubali mambo haya yaendelee kutamalaki katika nchi yetu.
Kiongozi, mimi nikushukuru kwa leo kwa kuweza kuzungumza na Habari Digital, na pengine asante kwa kile ambacho umeweza kukiwasilisha kwa Watanzania. Natumai wamekiona na wamekusikia, kwa hiyo watabadilisha wataamua nini cha kufanya.
Asante sana ndugu yangu, na mimi nawasihi sana nyinyi waandishi wa habari. Waandishi wa habari mna nafasi kubwa sana ya kulikomboa taifa letu dhidi ya wanyang'anyi, dhidi ya wahuni, dhidi ya matapeli. Nendeni mkawahoji viongozi wetu kwamba haya yanayoendelea yana baraka za nani? Utekaji unaoendelea huu una baraka za nani? Nendeni mkawahoji viongozi wetu